Pia kama siri kwamba tumepanga hii bei Mpemba ni kosa mojawapo. Na kuja la pili, mbolea urea huku kwetu haifanyi kazi, ni ya maji, inaleta maji kwenye mwili. Inatakiwa SA na Keni, mbolea hizi mbili.
Zipo, lakini mbolea hizo zote ulizosema mzee zipo.
Sasa huku kwetu jimbo hili inatakiwa SA, inatakiwa na Keni.
Zipo. Zote zipo, tena hizo hazina shida. Mbolea zote SA, Keni, urea, TSP zote zipo. Tumesema hilo swala la shortage, swala la upungufu wa limeshapatiwa tiba. Tuna zaidi ya tani 10,000 zipo za mbolea zote, aina zote. Keni ndio ilikuwa ina shida, urea ilikuwa ina shida, sasa hivi zipo. Labda ziwe hazijafika Mpemba, tutawaambia wale wanaotakiwa kusambaza wasambaze.
Aminso tutakwenyaga ihuduma nayimo kumagunda vakutulimila imbolea nayimo ishakulya nashimo pinsalizi kali kwetu tinjivuli mwakutugoga ni nzala Muhatinji tukuleti hela za TASAF nazimo swe wazee tukuyimba.
Mama amesema hamna mbolea, wazee huduma hakuna, TASAF iko wapi? Wanakufa na njaa, hawaoni. Sasa ni kama nilivyosema mama, swala la TASAF litakufikia kwa sababu awamu ambayo ipo sasa hivi, kama hawakufikia awamu ile ya kwanza inayokuja, tutahakikisha kwamba viongozi wa kata hii Mpemba, hawa ndio watu wanaotakiwa. Siku ikifika, hawa ndio wanufaika. Tunataka wale ambao wanatakiwa, wanastahiki wapewe nafasi, waandikishwe na walipwe itakapofika wakati huo. Kwa hiyo haya mambo inatakiwa mtendaji, watu wanatakiwa waelimishwe. Afisa maendeleo, kwa sababu tunaye hapa, watafika kutoa elimu kuhusu swala la TASAF. Fikeni, toeni elimu, watu hao wanajua. Unajua haya mambo yanatakiwa watu kabla ya kuja kwenye mikutano kama hii, yao wao wamepata majibu huko, viongozi ndio maana mpo. Haipendezi mama anakuja hapa kwa analalamika kitu hicho ambacho wewe ungeweza kumsikiliza na kumpa majibu. Lakini kingine swala la mbolea sasa hivi nadhani tuna mbolea ya kutosha katika mkoa wetu wa Songwe. Tulikuwa na upungufu wa kama tani 8,000 za mbolea urea, lakini sasa hivi zimeshakuja tani 10,000 katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo mbolea zitafika na zitasambazwa. Na niseme hili, mimi ndio mwenyekiti wa pembejeo wa wilaya. Wale wote ambao wanauza mbolea juu ya bei elekezi ambayo tumeiweka serikali, tutakukamata. Bei elekezi tulishazimodify, tulishazitengeneza kutokana na mazingira ya hapa. Afisa kilimo yuko hapa, atatolea mafafanuzi. Niseme bei elekezi ipo kwa hapa Mpemba au Tunduma. Mtendaji, hujapewa bei elekezi? Bei elekezi ipo na namwagiza hapa mtendaji. Mtendaji, inatakiwa bei elekezi ibandikwe kwenye maduka, ofisi zako, na watu wajulishwe kwenye vikao. Ya mbolea ipo na tulipanga pale.
Nasikiliza, mimi ndio nimesema ipo na kama wewe huna itakuja. Bei elekezi zifuatwe za mbolea. Mtendaji, bandika matangazo kila sehemu ya bei elekezo. Atalijibia kwa nini hajabandika kama hajabandika, na kama amebandika tusome basi tuandike namna nyingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nitoe tahadhari kwa wale wote ambao ndio tumewachagua kama wasambazaji. Yeyote tutakaye mbaini anauza tofauti na bei elekezi, na wewe unayeenda kununua dai receipt, na tutakaye mbaini kwamba anauza tofauti na bei elekezi atachukuliwa hatua za kisheria. Chukueni risiti, kama amekuuzia tofauti na hivyo, huo ndio ushahidi. Mbolea ipo ya kutosha, imeshafika. Kampuni ya Export Trading ETG wameshusha Vwawa katika magodauni yake, mbolea ipo. Sisi ndio tunatakiwa tuwaumbue au tuwaonyeshe wahalifu ili wachukuliwe hatua. Kwa hiyo swala la mbolea hilo, kwa mtu atakayekiuka tutamchukulia hatua kali sana za kinidhamu, za kisheria. Lakini wale wote ambao na wenyewe wanafanya biashara kule mpakani, ni watahadharishe. Tumeimarisha doria. Wiki iliyopita tumekamata magari, moja likiwepo pale liko polisi, lina mbolea inavushwa kwenda Zambia. Mbolea ya Tanzania ni ya Tanzania.
Niko Mpemba. Mm.
Tukikukamata wewe, gari lako, duka lako halitabaki salama,
Mm? Eh, sio muda sasa hivi. Eh, sasa hivi.
kwa sababu utakuwa unahujumu uchumi wa wilaya yangu ya Momba.
Ah, sasa hivi.
Kwa sababu mimi nategemea zaidi ya 70% ya watu wangu ni wakulima,
Ah, sawa sawa.
na ndio maana nahakikisha kwamba pembejeo zinafika. Wewe umeuziwa mbolea 70,000 alafu unakaa kimya, unasema mbolea hii maana yake nini?
Ipo
Usikubali.
Sasa asogee hivi. Njoo sasa.
Tumesema hivi, toa taarifa na taarifa zako zitahifadhiwa kwa siri. Bei ya urea Mpemba dukani DAP 55,180 DAP urea 55,831 urea 55,831 DAP 55,180. Hizo ndio bei za serikali. Chukueni risiti, yeyote anayekwenda tofauti na hivyo tutamchukulia hatua. Mawakala wote ambao hawatakuwa waaminifu watauza bei ya mbolea tofauti na bei elekezi, watakamatwa na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Lakini kwa wananchi, kwa maana wakulima, wanapokwenda kununua wadai risiti na wahakikishe wanapewa risiti zile ambazo zinafanana na fedha walizozitoa. Lakini lingine inatakiwa, kama kuna tatizo lolote linaonekana la kutokuwa waaminifu kati ya yeye na muuzaji, atoe taarifa. Tumesema taarifa zote zitolewe, hata kwa siri zitahifadhiwa.
Okay.
Tunaomba sana ushirikiano katika hili. Wananchi watoe ushirikiano. Anapouziwa pembejeo mbolea kwa bei ya juu, atoe taarifa haraka na itafanyiwa kazi.
Sasa.
Hebron Jeremia Pinga Moses. Swala la mbolea kwa kweli ni tatizo, changamoto kwa wauza mbolea ndani ya Tunduma hii, hususan Mpemba, kata ya Katete na Mpemba. Ni kwamba wauzaji wa mbolea wapo, unavyoenda kwenda kuambia bei elekezi ni hii ya mbolea, wanakuambia sisi bei yetu ni hii, hiyo ni bei ya serikali. Alafu pili, unapowapa fedha, unaambia nipe risiti kwa ile bei walioitaka wao, hawatoi risiti, wanasema basi mbolea iache. Sasa tunaomba serikali swala kama hilo basi itoe elekezi kuwa hata nawe unapoenda kununua mbolea, hata anapokatalia kununua mbolea kwa sababu ana bei yake elekezi ambayo toka yeye kama mfanyabiashara, serikali anapokatalia kukupa risiti na wala hata kukuuzia, hayuko tayari kukuuzia mbolea kwa sababu unashindwa, hutaki kununua bei anayoitaka muuzaji.
Kwa hiyo naomba serikali hata kwa katika hilo isimamie kuwa hata muuzaji anayeuza mbolea kama hataki kutoa risiti kwa bei aliyoitaka yeye, na vile yuko tayari kukunyima mbolea ili kwa bei anayotaka yeye, yuko tayari kukunyima mbolea kwa bei elekezi ya serikali, lakini anataka bei ya kwake yeye, yuko tayari kukupa mbolea na bila risiti. Kwa hiyo anaweza kukupa mbolea kwa bei labda, kwa mfano bei labda 70,000 na akakuandikia 55,800 kama alivyosema pale mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni tatizo, kwa sababu mtu ana shida na mbolea kaunga shambani, anaamua kuchukua hivyo hivyo ili aende. Sasa tunaomba hapo kuwa kwa usalama zaidi, kama mtu atapatikana anafanya hivyo, mimi sasa kama mimi mnunuaji nitengeneze utaratibu wa kwenda kutengeneza ushahidi sasa, kwa bwana nataka mbolea kwa bei labda 50,000, lakini akaniambia mimi nauza 70,000, akanipa risiti na akaandika bei ile, awepo shahidi wa kutengeneza mazingira kuwa kweli bwana niliuziwa bei kubwa, lakini sio bei elekezi, kwa sababu alikuwa na shida na mbolea, aliamua kununua kwa bei elekezi ya mfanyabiashara. Mimi naomba serikali sehemu hiyo iweze kusaidia zaidi.
Daudi Teatea Msuku ipasavyo, kwa sababu hawa wanaouza mbolea wanakuwa nao wanaangalia kuwa huyu afisa ugani hapa hayupo. Sasa kwa sababu wao wanauza mbolea tu wakijua kabisa kwamba maafisa ugani hawapo, basi wanajua mwananchi anapokuwa anakuja hapa, hata akimwambia bei yoyote ile ambayo sio elekezi, basi anakuwa hata hana tatizo lolote, kwa sababu anakuwa anajua tu kabisa kwamba afisa ugani hayupo.
Lakini swala hili linawaathiri vipi?
Hili kwa kweli linatuathiri sana wananchi, kwa sababu kwanza mbolea yenyewe walikuwa wanatuambia kwamba bwana, mbolea inakuja kishida, sio nyingi, hivyo sisi hatuwezi kuuzia bei elekezi ya serikali. Walikuwa wafichi, walikuwa wanatuambia tu kwamba sasa bwana, kama unataka kununua nunua, kama hutaki basi. Kwa hivyo, kwa sababu tulikuwa na shida, basi tulikuwa tunalazimika kununua kwa bei ambayo kwa kweli haikuwa elekezi. Ndio.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.